Mapokezi mazuri, lakini nimefurahi zaidi kukuta chama rafiki kimeniwekea bendera mpya inapepea hivi, inaniambia rais wetu karibu. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana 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 kwa kutoka kwa wingi na kunikaribisha hapa. Nilijua nitaongea huku mbele kwa daraja na barabara, lakini nikakuta mko kwa wingi hapa, tukasema ni hapa hapa. Sasa kuna mwenyeji hapa, mbunge wa hapa Londo. Niwaambie nisiwaambie? Mmeniletea kijana mahiri sana. Si mnajua juzi juzi nimempa uwaziri tena kwenye wizara muhimu ya mambo ya nje. Sasa hii nondo ikamateni isivunjike. Haya mbunge, endelea.
Nani kama Samia? Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kama moto wetu ulivyo, sisi hatuna tunalokudai zaidi ya shukrani. Umefanya makubwa sana, umerudisha imani kubwa ya wanamikumi kwa serikali yao. Mheshimiwa Rais, hii ndio kata ya mwisho ya jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa kwenda wilaya ya Kilombero. Mheshimiwa Rais, hapa kilikuwa ni kitovu cha upinzani, lakini tangu ziara yako ya tarehe 1 Septemba 2020 umemaliza kazi. Mheshimiwa Rais, kero kubwa ya hapa ilikuwa maji. Maji. Ulimtuma Waziri Aweso, alikuja hapa na mradi wa maji unaelekea mwisho ambao utafaidisha kata za Kidodi, Ruaha na Ruhembe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi mkubwa. Mheshimiwa Rais, kero nyingine ambayo uliikuta hapa wakati ule ilikuwa wakulima wa miwa ambao ndio uti wa mgongo wa bonde hili hawakuwa na soko la uhakika. Walikuwa wanachomeana miwa yao na walikuwa wanaichukia serikali yao. Mheshimiwa Rais, uliwaahidi na uliniambia niwaahidi kwamba serikali yako inaenda kupanua ujenzi wa kiwanda ambacho utakuwa soko la uhakika la miwa yao. Mheshimiwa Rais, hayawi hayawi yamekuwa. Leo unaenda kuzindua kiwanda ambacho kinaenda kuwa suluhu ya matatizo yote ya wakulima wa miwa katika bonde la Kilombero. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kero nyingine ilikuwa ni vumbi, matope kuanzia barabara ya Three Ways kwenda kiwandani. Uliniambia ni waahidi na ulimwambia waziri wa TAMISEMI aje kuahidi, alikuja kuahidi, na hivi sasa naomba nikujulishe Mheshimiwa Rais, mkandarasi ameshapatikana, ujenzi wa barabara ile kwa kiwango cha lami na utaanza wakati wowote kuanzia sasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lingine ilikuwa ni swala la usalama wa wananchi wetu, taa za barabarani. Mheshimiwa Rais, Waziri Bashungwa ametuahidi kwamba umemwelekeza kuambia wananchi wako kwamba tunaenda kutengeneza kilomita 2 za taa katika barabara za kata ya Ruaha. Nani kama Samia? Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, hapa tulipo kero kubwa ilikuwa ni shule chache, uhaba wa vyumba vya madarasa. Hivi tunavyozungumza tayari umeshafanya upanuzi mkubwa wa shule za sekondari za Liaila na Kidodi sekondari, lakini umeshajenga shule ya msingi mpya na kubwa kuliko yote. Mheshimiwa Rais, tunaenda kujenga shule ya sekondari ambayo itakuwa ni kubwa kuliko zote za dei katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Nani kama Samia? Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni kilimo cha miwa kwa wakulima wa nje kuwa na tija ndogo wakilima eneo kubwa. Mheshimiwa Rais, Waziri Bashe amezungumza na kuhusiana na hatima ya kilimo cha umwagiliaji katika bonde la Ruembe, Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kuagiza waziri wako kutuambia kwamba kuna bilioni 7 za kutengeneza skimu ya umwagiliaji kwa wakulima wa bonde la mto Ruembe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais, pamoja na yote hayo, ile ahadi yako kuhusiana na wakulima wa Ruembe ya daraja ambalo linaunganisha kata ya Ruembe, kata ya Kidodi na kata ya Ruaha, wakulima ambao walikuwa wanasafiri umbali wa kilomita 37 umepunguza mpaka kilomita 2. Wafaidika wakubwa ni hawa ambao wako mbele yako. Lakini kubwa kuliko yote, naomba niwasilishe kwako salamu za shukurani kwa maamuzi yako ya kutoa ruzuku ya mbegu za miwa kwa wakulima wote wa bonde la mto Ruembe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Sisi kama tunavyosema hatuna cha kukudai, isipokuwa tunachoweza kukuahidi Mheshimiwa Rais ni kupiga kura za kishindo, na hatuna kikubwa cha kukupa. Wananchi wa Mikumi wana zawadi ndogo za kukupa. Zawadi zenyewe ni kama ifuatavyo. Tumechangishana, tumepata kilo 400 za mchele, lakini tuna gunia 5 za mpunga, tuna magunia ya mahindi 2, nazi 15, vitunguu gunia 1, sukari kilo 60, ng'ombe 3, mbuzi 1 na kondoo 1. Mheshimiwa, kama zawadi kwako na kama ishara ya shukrani zetu kwako Mheshimiwa Rais, naomba niwasilishe shukrani hizi zote na ahadi kwako kwamba tutafanya kila atakalowezekana kuhakikisha kwamba tunarudisha shukrani zetu kwako kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana.
Mambo wana Ruaha. Mbele yangu naona lidaraja kubwa na zuri kama wana Ruaha. Hongereni sana. Wakina mama, kampeni iliyopita ya 2020 niliahidi kuwatua ndoo kichwani kwenda masafa marefu kutafuta maji na kuleta nyumbani. Na niliahidi hivyo nikijua mimi ni mama na najua ukosefu wa maji nyumbani maana yake nini. Sasa mradi uliotajwa na mbunge, ni kweli tumeleta fedha nyingi. Waziri wa maji yuko hapa? Hebu panda waeleze wananchi kwa undani huku mbele huko. Panda waeleze wananchi maji yanakuja lini hapa.
Wanaruaha, tupunge mkono kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji uliipa maelekezo mahususi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulisema ya kwamba wewe ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa Ruaha na Watanzania wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, ulienda mbali zaidi ukasema, waziri wa maji ukinizingua tutazinguana. Mheshimiwa Rais, sipo tayari kukuzingua. Hapa Ruaha, moja ya changamoto yao kubwa ilikuwa ni swala zima la maji. Mheshimiwa mbunge wao kaka yangu Londo alivyokuja bungeni, ajenda yake kubwa ilikuwa ni swala la maji. Mheshimiwa Rais, hapa tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 4.3 na tumeshaanza kutesti. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu wameshaanza kuyapata ya maji, niombe ninapokwenda Dodoma tunaleta milioni 500, kazi waikamilishe kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wana Ruaha wote waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lingine ambalo nataka niwaambie, tumeleta mradi huu mkubwa hapa Ruaha. Watumishi wa maji, naomba mnisikilize. Ni marufuku kumbambikizia mwananchi wa Ruaha bili za maji. Tumeleta maji, wananchi wa Ruaha wapate maji. Haitakuwa na maana Mwananchi wa Ruaha leo ameunganishiwa maji, ametumia maji 15,000, unamletea 130,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wana Ruaha, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Na faraja yetu ni nani? Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho ni kushukuru sana kwa kazi kubwa, lakini kwa kumwamini Mheshimiwa mbunge Londo. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Ruaha, mmepata mbunge anatosha mpaka chenji inabaki. Sisi Wizara ya Maji tutampa ushirikiano wana Ruaha waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Nakushukuru waziri wa maji, lakini kuna vijana wangu pale wanasema bajaji ziko juu, bei ndizo ajira zao, lakini na ajira za vijana viwandani kuna wageni wao hawapo. Hebu waziri wa viwanda sema kidogo.
Ruaha oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Londo oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ni kweli, kwanza nikiwa waziri mwenye dhamana wa viwanda na biashara, naomba kuchukua fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii kazi kubwa uliofanywa kwa wana Ruaha. Mheshimiwa Rais, mwaka 2016 mimi nilipita huko. Mwaka 2020 nilienda mpaka Malinyi. Hali huku Mheshimiwa Rais ilikuwa ni mbaya sana. Hawa wenyewe ndio mashahidi. Leo hii Mheshimiwa Rais, kitendo ulichokifanya nikiwa waziri wa viwanda na biashara, umewaokoa Watanzania katika swala zima la biashara ndani ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, hapa siku ile tunapita hali ilikuwa mbaya. Naamini wanaofanya biashara sasa hivi mazao yanaweza yakasafiri kutoka Malinyi, kutoka Mahenge yanaenda Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Hayo yote ni mapenzi yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kweli hapa wewe ulitoa maelekezo kipindi kilichopita. Umeweka uwekezaji wa zaidi ya bilioni 650 katika kazi kubwa inaenda kufanyika katika kiwanda kile. Kiwanda kile kinawaajiriwa sasa hivi 4,500. Lakini kuna outgrowers 11,000. Na baada ya kiwanda kile maana yake ni kwamba watu wapya 4,000 wataajiriwa. Lakini outgrowers wataenda mpaka 20,000. Na hili Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, nikiwa waziri umenipa dhamana katika upande wa ajira ambao vijana wameonyesha bango hili, tutaenda kulisimamia vijana wa hapa Ruaha na Kilombero wapate ajira katika eneo lile la uwekezaji mkubwa. Lakini niwaombe vijana wenzangu tusibweteke. Tukipata fursa hiyo tujitokeze kwenda kuchangamkia hizo kazi, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie katika ujenzi wa kiwanda kile, na bahati nzuri tulishapita toka uliponipa dhamana, tumeongea na management na niliwaambia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wahakikishe watu wa Ruaha na Kilombero sukari waipate kwa bei nzuri zaidi, wasihangaike. Hili ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili niliwaambia ajenda ya ajira, vijana wa hapa ndio waende kukilinda kile kiwanda, lazima ajira iende kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie investment iliyofanya pale zaidi ya bilioni 650 tutaenda kuisimamia kwa vijana wa Ruaha, vijana wa Kilombero wapate ajira katika eneo hilo. Nani kama Mama Samia? Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ngoja nikusaidie waziri lile la bajaji na bodaboda. Mnajua bajaji na bodaboda zinaagizwa kutoka nje na wanaoleta ni sekta binafsi. Jitihada za serikali ni kwamba tumewaambia watengezaji waweke kiwanda Tanzania, wazitengenezee hapa ili ziweze kushuka bei. Kwa hiyo safari ya maendeleo ni polepole, wakimaliza kiwanda basi tutaangalia hali ilivyo. Lakini jengine tunaloweza kufanya ni kupunguza kodi tunazowatoza ili na wenyewe washushe bei. Kwa hiyo tumeona maswali yenu, tunayabeba, tutayafanyia kazi. Asanteni sana. Lakini kiwandani, ndugu zangu, najua mwekezaji huyu ni sekta binafsi na sio serikali. Sekta binafsi akiweka shilingi yake moja, anataka izalishe shilingi 11. Sasa ukienda pale akiona hufanyi kazi unasuasua, hawezi kukubali, anachukua wale wanaochapa kazi.
Kwa hiyo tukitengeneza hizo fursa, mkipata fursa za ajira, niwaombe sana, chapeni kazi. Fanyeni kazi ili mwekezaji aone amepata kweli wafanyakazi wa kufanyia kazi zao. Sasa nimkaribishe waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na mtaona ndugu zangu, mawaziri wenu wote saizi ya kina Nondo hao. Hakuna mzee hapo, ili waweze kwenda mbio na wafanye kazi. Mzee wao ni mi peke yangu, mama yao mi ndo mzee.
Ruaha hoye! Ruaha safi! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Londo hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Ruaha wanakupenda sana, na waliposikia ujio wako wamejitokeza kwa wingi, wamejikusanya maeneo mbalimbali kuja kukushuhudia. Lakini lazima tukiri, Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Mikumi limepata mbunge mahiri sana. Dennis Londo ni mchapakazi sana sana. Mheshimiwa Rais, Dennis Londo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati inayosimamia na kushauri wizara yako, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Katika kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja, amefanya kazi nzuri ya kutushauri. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, katika kipindi chake cha miaka 3.5 amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa jimbo hili la Mikumi. Mheshimiwa Rais, yako mambo machache ambayo ningependa kuyagusia na wananchi wa Ruaha hawa watakuwa ni mashahidi kwa kazi kubwa ambayo mbunge wa jimbo hili kwa maombi aliyoleta kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ukayaridhia. Kwanza, wananchi wa eneo hili Mheshimiwa Rais walipata adha ya kuunguliwa na soko lao. Kwa muda mrefu wamekuwa na kilio cha kuletewa soko. Mheshimiwa Rais, uliniagiza ukaniambia tulete fedha hapa Mikumi, ukatuagiza tulete fedha hapa Ruaha ili tuweze kujenga soko la kisasa kabisa kuweza kuwahudumia wananchi wa jimbo hili, eneo hili la Ruaha. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwako. Tayari ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha leta fedha zaidi ya bilioni 1.1 ili ujenzi wa soko la kisasa hapa Ruaha uanze mara moja. Maombi haya Mheshimiwa Rais ameyaleta mbunge wa jimbo hili kwako, ukatuagiza sisi bajeti ya ujenzi wa soko hili utagharimu karibu shilingi bilioni 3.1 na tayari TAMISEMI imekwishaleta fedha bilioni 1.1. Jukumu sasa walilonalo wananchi wa Mikumi, jukumu sasa walilonalo mkurugenzi wa halmashauri ni kuchangamka mara moja kutumia fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais umekwisha tuagiza tuzilete hapa eneo hili la Ruaha. Eneo lingine Mheshimiwa Rais, eneo hili kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kituo cha afya. Wananchi hawa kwa muda mrefu wamehangaika sana. Mbunge wao amewapigania, amekuja kwako, amekuja kukuomba kituo cha afya, ukaridhia, na TAMISEMI ukatuagiza tulete milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ruhembe. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sio hayo tu Mheshimiwa Rais. Eneo la Ruhembe kuna eneo linalounganisha daraja linalounganisha wananchi wa Kibodi na wananchi wa Ruaha. Eneo hili kwa muda mrefu wananchi wameteseka sana. Wakati wa mafuriko wananchi wanateseka sana. Watoto wamefariki pale, akina mama wamejifungulia pale. Ukatuagiza TAMISEMI tuje tufanye tathmini. Timu ya TARURA ilikuja ikafanya tathmini. Baada ya tathmini, Mheshimiwa Rais, ukatuagiza tutoe fedha, na naomba nitoe taarifa kwako. Tayari tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Daraja tayari limekamilika. Lakini pia pamoja na daraja kutakuwa na njia za maungio ambazo Mheshimiwa Rais umeridhia pia kutoa fedha kuhakikisha kwamba njia zinazounganisha kwenye daraja hili, daraja la Ruhembe, zinajengwa kiwango cha tabaka gumu ili daraja hili liweze kudumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, haya yote yamefanyika kwa sababu mbunge wa jimbo hili anawapigania wananchi wake, wananchi wa Mikumi, na ndio sababu anaona changamoto zao, na ndio sababu anakuja kwako kukulilia Mheshimiwa Rais ili fedha hii ipatikane kuja kuwasaidia wananchi hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa na hadha ya daraja, hadha ya vituo vya afya, hadha ya soko. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wananchi wanyonge, kwa kuwajali wananchi wenye uhitaji.
Wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana wa eneo hili la Ruaha, jimbo hili la Mikumi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii unayoifanya kwa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru waziri, nakushukuru. Ruaha oye! Sasa ndugu zangu, naomba mturuhusu tuendelee. Ziara leo ni ndefu kweli kweli. Na kazi kama 6 7 hivi. Ndio kwanza niko ya 3 sasa hivi na 4 nyingine. Lakini waambie jambo, nimefurahi kwa mapokezi mazuri. Lakini nimefurahi zaidi kukuta chama rafiki kimeniwekea bendera mpya inapepea hivi. Inaniambia rais wetu karibu. Lakini chini yake kuna kamba la CCM linasema ulipo tupo. Hilo limenifurahisha zaidi. Kwa hiyo wito wangu wananchi wa Ruaha, kukaa kwa amani, kukaa kwa utulivu. Na hiyo ndiyo 4R yetu 4 zile tunazopigia kelele. La kwanza ni kukaa kwa maridhiano, tustahamiliane. Kama mlivyoonesha pale, bendera ya chama rafiki, chini CCM inamwambia ulipo tupo. Namna hiyo tunakaa bila bugudha, tunakaa bila malumbano. Lakini pia tubadilike na tujenge nchi yetu, si ndio? Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki ndugu zangu. Naomba mniruhusu sasa.
Haya,
Haya, kuna mama, najua mtoto kwa mama hakui. Naomba ilo ombi langu, nimekuona kijana. Nimekuona. Baki huko huko utasikilizwa. Haya, mwisho kabisa jamani, watu wa Ruaha wakarimu sana. Mmenijazia vyakula vya miezi 3 nyumbani kwangu. Nawashukuru sana. Niwaahidi nitakwenda kula, nitie nguvu, nichape kazi, nilete maendeleo. Asanteni sana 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 sana. Asanteni sana. Dedi yuko wapi hapa? Mkurugenzi? Madiwani wako wapi? Haya, soko. Fedha zimeshakuja, soko lijengwe. Wananchi wafaidike. Nimekwambia soko. Madiwani simamieni soko, soko lijengwe, wananchi wafaidike. Asante sana.
asante, naomba tunyoshe.